Kijiji cha Kerenda, wadi ya Township, kaunti ya Nyamira, baada ya kijana mmoja kwa jina Eric Omenta mwenye umri wa miaka 33 kupatikana asubuhi ya leo akiwa ananing'inia kwenye paa la nyumba yake, jambo lililothibitisha kuwa alikuwa ameaga dunia. Tukio hili limewaacha ndugu, jamaa na marafiki wakiwa na maswali mengi, huku wakiiomba serikali kuingilia kati na kufanya uchunguzi wa kina kwa kuwa mazingira ya kifo hicho yanaelezewa kuwa ya kutatanisha. Wananchi wamehimizwa, hasa vijana, kuzungumza na kutafuta msaada wanapokumbwa na msongo wa mawazo ili kuepusha jamii na matukio ya aina hii.
Majina yangu ni Ongera Sirwel. Mimi ni jirani hapa kando kwa sababu kwangu iko hapa karibu. Jana tumekuwa na huyu kijana asubuhi wakati alikuwa anafanya kazi na akiangalia, na niliona yeye ni mgonjwa kidogo kwa mguu. La kushangaza ni kuambiwa kwamba amejinyonga, na hakika tumeona amefariki. Lakini hatuwezi sema kwamba amejinyonga. Serikali tunaiomba serikali yetu ya county pamoja na serikali ya national government ichukue hatua, ikuje ifanye investigations. Wakati mtu anajinyonga kuna vitu unaona ambazo zinaeleweka, lakini ukiangalia vile magunia yapo, vile viatu ziko hapo chini, na ni mtu alikuwa ameumia mguu. Pia ukiangalia kule juu mahali alipanda mpaka akafunga hiyo kamba, siwezi sema kwamba amejinyonga. Labda kuna kitu kimefanyika, labda ni mtu alikosea. Na pia postmortem itatuonyesha kama kweli ni kujinyonga, ni hapa tu, lakini kama amesokotwa kimwili kivingine pia tutaelewa.
Tulikuwa tumesikia habari ya kwamba alikuwa amepata accident na motorbike na alikuwa kwa nyumba. Na vile tumeuliza hata ndugu yake amesema jioni alimletea chakula kwa nyumba na akampea akakula. Sasa kuanzia hapo hatujui ni nini kiliendelea mpaka vile tumepata hii habari ya kwamba amejinyonga na watu wameshuhudia ya kwamba amejinyonga kwa kutumia kamba ya net.
Kuna kijana mwingine alikuwa analima kwangu huko akakuja, tukamwambia agonge mlango, akagonga mlango ukaingia ndani. Ukweli tukaona Eric amejinyonga akitumia kamba ya neti.
Uko na ripoti Eric?
Hamna marumbano hata kidogo, hapana.
Amekuwa na shida yote?
Ana ni hiyo tu ya kuumia mguu.
Ni kijana mzuri?
Sio mbaya vile nitasema sio mbaya. Kazi yake anafanya ya mikono. Ni mbaya, ujue mtu kujinyonga nayo ni mbaya, ni afadhali ukufe na ugonjwa. Kujinyonga nayo ni aibu sana. Wito wangu kwa vijana ni kwamba kama umeshindi, yani uko na mawazo, umeshindwa hata kujieleza, ni lazima ufanye nini? Uambie mwenye ako karibu akusaidie ili usiwe na masongamano ya mawazo, ujiue.
Tuangazie.